Tunafahamu ya kuwa ushikaji wake Diamond Platnumz na Manara ni mkubwa sana, kwani hakuna event ambazo Diamond ataandaa au wasanii wa Diamond Platnumz watakuwa wanaandaa na Manara asitokee, labda kama kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Lakini mara nyingi amekuwa akishow support sana. Tuliona kabisa hata katika usiku wa Zuchu Manara alishow support kubwa sana, na hata katika siku nyingine ambazo Diamond huwa anaandaa event, basi Manara huwa anapewa nafasi kubwa sana kama mgeni rasmi. Sasa kile ambacho nataka nikuletee hapa kupitia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz ambacho yeye ndo amekishare bwana. Diamond Platnumz bwana ameshare ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa Manara, na hii ni baada tu ya siku ya jana timu ya Yanga kuibua ushindi, yani kuchukua ubingwa. Sasa Manara alikuwa anashangilia na aliongea vitu vingi sana. Kama ulipita kwenye akaunti zetu za Msasa tumekuwekea hizo story, lakini ninachokuletea hapa ni kile ambacho Diamond Platnumz amefanya kwa Manara kupitia kwenye Insta story yake bwana. Ameandika ujumbe huu, huyu si mwingine ni Diamond Platnumz, CEO wa WCB. Ameandika hivi: Mungu wetu ana nguvu kuliko fitina, super proud of you my brother. Afakamtagi Haji Manara na Yanga nzima. Kiukweli kama kijana ninayepambana kujikwamua na umaskini, leo nilipanga niongee vitu vingi sana ambavyo watu wengi wasingetegemea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nalijua sakata lako mpaka leo kuwa Yanga pengine kuliko wengi, ila wacha tu niishie kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitina za binadamu. Bwana, huu ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameushare kwenda kwa Haji Manara baada ya siku ya jana kuibua ubingwa Yanga. Lakini tunaamini kabisa pia Haji Manara ni moja kati ya watu ambao huwa wanampa michongo mingine Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kuna Simba Day ambayo ilifanyika kipindi cha nyuma hapo, na Diamond Platnumz ndio kuperform pale, unaona katika wasanii ambao ndio kuperform na aliandaa nyimbo, lakini hiyo nyimbo yote ilisukwa mchongo mzima na Haji Manara. Lakini pia ndani ya wimbo huo kuna jina la Haji Manara, kwa inaonyesha kabisa wawili hawa wana ushikaji na pia wanapeana michongo. Lakini kwa upande wa hivi sasa Haji Manara amehamia Yanga na hatufahamu, huenda labda ana dalili za kumvuta Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka kwenye ile show ambayo ilikuwa inafanyika kule Mwanza ya kwake Diamond Platnumz, pia Manara alitokea kwenye stage na akapanda na jezi ya Yanga, akatoa pesa nyingi then akampatia hiyo jezi ya Yanga. Sasa huenda bwana kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, si hatuyafahamu. Unaweza ukashangaa Simba bwana akavua jezi na akaamua kuingia kwenye timu ya Yanga. Lakini tunafahamu kabisa Diamond pamoja na familia yake wengi wao wako Simba, na tunafahamu kabisa hata Zari the Boss Lady alivyokuja Tanzania, Diamond Platnumz, Zari pamoja na watoto wao walitupia jezi za timu ya Simba. Bwana, hii ilikuwa ni support kubwa sana. Basi hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana kama Msasa Media, lakini pia tuko Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.